بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya fani ya fiqhi tukiwa tunaangazia mada za kidato cha nne, na hivi tukiwa tunaendelea na mfululizo vya vipindi vinavyohusiana na mirathi. Kipindi kilichopita tuligusia juu ya aya zinazotoa mwongozo wa namna ya kurithisha ambazo si nyingine ni sura ya 4 aya ya 11 na aya ya 12, na Mwenyezi Mungu kupigilia msumari katika aya hizo kwa kusema yeye ni mjuzi na mpole, yeye Mwenyezi Mungu ana hekima, yeye anatuhusia hayo, na anasema watakaofuata sheria hii ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu watarithi pepo na kuishi huko peponi milele, na wale ambao watakanusha wakaamua kugawanya mirathi, kutawanya wanavyo wao kwa akili zao kinyume na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, hao atawatumbukiza katika moto wa Jahannam, na huko watakaa milele na watapata adhabu ifedheheshayo. Sasa kipindi chetu cha leo tutaleteni juu ya kuangalia wenye kurithi ni akina nani, mafungu yanayorithiwa ni yapi, au kwa lugha nyingine tunaanza kuichambua hizo aya ambazo tumesoma katika kipindi kilichopita. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Sasa katika wenye kurithi wako wanaume 15 na wanawake 10. Wanaume 15 wenye kurithi, kwanza ni mtoto mwanamume, pili ni mtoto mwanamume wa mtoto mwanamume, au kwa lugha nyingine mjukuu wa mtoto wa mwanaume. Tatu ni baba, nne ni babu wa kwa baba, tano ni ndugu mwanamume wa kwa baba na mama, sita ni ndugu mwanamume wa kwa baba tu, saba ni ndugu mwanaume wa kwa mama tu, nane ni mtoto mwanaume wa ndugu mwanaume wa kwa baba na mama, tisa ni mtoto mwanamume wa ndugu mwanaume wa kwa baba tu, na 10 ni ami, yani baba mdogo wa kwa baba na mama, yani ndugu yake baba na mama. Mwingine ni ami wa kwa baba tu. Wa 12 ni mtoto mwanamume wa ami wa kwa baba na mama. Mwingine anayerithi katika wanaume ni mtoto mwanaume wa ami wa kwa baba tu. Mwingine katika wanaorithi wanaume ni mume, na mwingine katika wanaorithi wanaume ni bwana mwenye kumwacha mtumwa huru ambaye hakutajwa katika mafungu haya, yeye harithi. Wanawake ni nani? Tumesema wako 10. Wa kwanza ni binti au mtoto wa kike wa marehemu. Mwingine binti mtoto wa mwanamume, yani mjukuu wake wa mtoto wake wa kiume. Watatu ni mama. Wanne ni dada wa kwa baba na mama. Watano ni dada wa kwa baba. Wa sita ni dada wa kwa mama. Wa saba ni bibi mzaa baba. Wa nane ni bibi mzaa mama. Wa tisa ni mke, na wa 10 ni bibi mwenye kuacha mtumwa huru. Hawa ndio wenye kurithi kwa pande zote mbili, upande wa kike na upande wa kiume. Lakini ukitazama jumla ya wenye kurithi ni 25, ambao wanaume ni 15 na wanawake ni 10. Sasa wakikutana wote hawa hawawezi kurithi wote, bali baadhi yao watazuilia wengine wasipate kitu au wasipate fungu kubwa. Kwa mfano hapa tutaainisha watu ambao hawazuilii kwamba kwa hali yoyote ile lazima warithi, lakini vile vile tutataja baadhi ya wale ambao wanazuiliwa na wengine. Wasiozuiliwa ni nani? Wa kwanza ni mtoto mwanamume, yani kwa hali yoyote mtoto wa kiume anarithi. Wa pili ni baba, Kwa hali yoyote mtoto akifa baba yake ni mrithi. Watatu ni mume, wa nne ni mke, watano ni binti, wa sita ni mama. Wote hawa kwa hali yoyote ile ni wenye kurithi na hawazuiliwi na yeyote. Lakini wanaozuiliwa na wengine ni kwa mfano, mjukuu huzuiliwa na mtoto mwanamume. Mjukuu huzuiliwa na mtoto mwanamume, na kila aliyeko mbali na marehemu huzuiliwa na aliyekuwa karibu na marehemu. Lakini vile vile babu naye huzuiliwa na baba, endapo baba yupo babu harithi. Mwingine ni ndugu wa kwa baba, huzuiliwa na ndugu wa kwa baba na mama. Mwingine ni ndugu wa kwa mama, huzuiliwa na mtoto au mtoto wa mtoto mwanaume au baba au babu. Lakini mwingine anayezuiliwa ni bibi ambaye huzuiliwa na mama. Kwa hiyo hili kundi la watu sita hao hawazuiliwi na yoyote, lakini wengine kwa umbali walionao wanazuiliwa na wale waliokuwa karibu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndugu wa kwa mama huzuiliwa na mtoto au mtoto wa mtoto wanaume au baba au babu. Ndugu anazuiliwa, hapati kitu. Lakini bibi pia anazuiliwa na mama. Kwa hiyo hili tumelitaja ili liweze kuonekana kwamba endapo watu wanakutana idadi inapungua kwa mujibu wa wale wanaozuiliana. Kwa hiyo hata kwenye utaratibu tutakuja onesha ili uweze kugawa vizuri mirathi ufanyeje. Lakini katika hizi aya tulizozisoma, sura ya aya ya 11 na 12 ya sura An-Nisa, sura ya 4, imetaja mafungu yanayorithiwa. Yametajwa mafungu sita ambayo yanarithiwa. Fungu la kwanza ni nusu, fungu la pili ni robo, fungu la tatu ni theluthi, fungu la nne ni theluthi mbili, fungu la tano ni sudusi na fungu la sita ni thumuni. Tunapozungumza nusu maana yake ni moja ugawanye kwa mbili. Tunapozungumza robo maana yake kitu kimoja ukigawanye mara nne. Tunaposema theluthi maana yake kitu kizima ukigawanye mara tatu. Tukisema theluthi mbili maana yake kitu kimoja ugawanye mara tatu kisha uchukue mafungu mawili. Unaposema sudusi kitu kimoja ukigawanye mara sita kisha uchukue fungu moja. Na unaposema thumuni maana yake kitu kimoja ukigawanye mara nane kisha uchukue fungu moja. Haya ni mafungu ya urithi yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Sasa mafungu haya hupewa watu maalum. Mafungu haya hupewa watu maalum. Kwa mfano, anapopatikana mrithi ni baba au babu au binti au binti wa mtoto mwanamume, ndugu wa kwa mama, dada wa kwa baba na mama, dada wa kwa baba, dada wa kwa mama, mama, bibi, mume, mke. Watu hawa niliowataja katika sheria wana mafungu maalum. Kwa hiyo unapogawanya katika yale mafungu yale, utaonyeshwa kwamba fungu hili anapewa fulani, itakuwa imeainishwa wakati huo. Kisha baada ya hapo kuna watu ambao hawana mafungu maalum. Watu wasio na mafungu maalum wanaitwa asaba. Maana ya asaba ni warithi wasio na mafungu maalum na hustahiki kupata mali yote ikiwa hapana wenye mafungu au kupata kilichobakia baada ya wenye mafungu kuchukua haki yao. Kwa hiyo wako asaba wa aina kadhaa. Wa kwanza ni asaba kwa nafsi yake, yani uhusiano wake na marehemu haukuingiliana na mwanamke. Kwa mfano, mtu amezaa mtoto, lakini katika mtoto yule hana mtoto wa kike, basi yule mtoto wa kiume anakuwa ni asaba. Mjukuu wa kiume hana dada yake, mtoto yule wa kiume anakuwa ni asaba. Baba anakuwa ni asaba, babu anakuwa ni asaba, ndugu wa kwa baba na mama anakuwa ni asaba, ndugu wa kwa baba tu anakuwa ni asaba, mtoto mwanamume wa ndugu wa kwa baba na mama anakuwa ni asaba, mtoto wa mwanaume wa ndugu wa kwa baba anakuwa ni asaba, ami wa kwa baba na mama anakuwa ni asaba, ami wa kwa baba tu anakuwa ni asaba kama hakuna ndugu wa kike. Kwa hiyo lazima yeye kwa nafsi yake, kama uhusiano wake na marehemu haukuingiliana na mwanamke, basi yeye anakuwa ni asaba. Lakini vile vile asaba mwingine ni mtoto mwanaume wa ami wa kwa baba na mama, mwingine ni mtoto mwanamume wa ami wa kwa baba, mwingine ni baba mwenye kumwacha mtumwa huru, na mwingine ni bibi mwenye kumwacha mtumwa huru. Asaba kwa hiyo ni asaba ya aina ya kwanza, asaba ya kwa nafsi yake. Asaba aina ya pili ni asaba pamoja na mtu mwingine.
Kwa mfano, binti akiwa pamoja na kijana mwanaume, yeye binti akiwa peke yake ana fungu maalum, lakini akichanganyikana na kijana mwanaume wanakuwa ni asaba. Mwingine binti wa mtoto wa kiume, yani mjukuu, akiwa pamoja na mtoto mwanaume wa mtoto mwanaume, yani mjukuu wa kiume na mjukuu wa kike, wanakuwa ni asaba. Wanakuwa hawa hawana fungu maalum, hawa kina dada hawa. Dada wa kwa baba na mama akiwa pamoja na ndugu wa kwa baba na mama, yeye dada huyu anakuwa naye ni asaba. Dada wa kwa baba akiwa pamoja na ndugu wa kwa baba, naye pia anakuwa ni asaba. Dada wa kwa baba na mama au wa kwa baba akiwa pamoja na babu, wanakuwa pia ni asaba. Maana yake nini? Maana yake wanakuwa ni asaba kwa sababu wameingiliana na mtu ambaye ni asaba. Aina ya tatu ya asaba ni asaba kwa sababu ya mtu mwingine. Huyu ni dada wa kwa baba na mama au wa kwa baba tu atakapokuwa pamoja na binti au binti wa mtoto wa kiume au wote wawili. Kwa hiyo hawa ni aina za asaba. Lakini kuna kitu kingine hapa tutabidi tukijadili ambacho kinaitwa musharaka. Musharaka maana yake ni kushirikiana fungu. Musharaka maana yake ni kushirikiana fungu. Lakini kwa jingine la kuzingatia hapa ni kwamba asaba kwa utaratibu wao wa kurithi ni mmoja tu. Endapo watatokea pamoja, itaangaliwa uzawa wa karibu au itaangalia uwiano wa uhusiano na maiti. Mfano, asaba kwa baba na mama ana haki ya kurithi kuliko asaba wa kwa baba tu. Mfano, ndugu wa kwa mama na ndugu wa kwa baba na mama, endapo aliyekufa ni mwanamke, ndugu zake wa kwa baba na mama na ndugu zake wa kwa mama watashirikiana, kwa sababu aliyekufa ni mama na wote hawa ni watoto wa huyu mama na ndio aliyekufa. Kwa hiyo watashirikiana badala ya wengine ambao pengine ndio wanaishi na baba yao na wengine walikuwa baba yao pengine alitalakiana na mama yao yuko nyuma, basi wote hawa kwa pamoja watashirikiana. Sasa hebu tuangalie somo letu la mwisho katika kipindi hiki cha leo. Ni hatua zipi sasa ambazo tumeona mambo ni mengi, ni utaratibu gani unaotumika ili kurahisisha ugawaji wa mirathi? Ugawaji wa mirathi kwa sheria ya Kiislamu ni rahisi sana. Ni rahisi sana endapo utafuata mwongozo huu. Jambo la kwanza, ondoa haki zilizofungamana na mali ya kurithi. Kule mwanzo tulitaja haki zilizofungamana na mali ya kurithi, tukasema mojawapo ni deni. Kwa hiyo kama kuna deni, ondoa deni. Kuna zaka, kama kuna zaka, ondoa zaka. Kuna usia, kama kuna usia, ondoa usia. Lakini kabla usia, ondoa gharama za mama huyu, za mke au kizuka aliyekuwa katika eda kama yupo. Kwa hiyo ondoa hizo. Ukishamaliza hivyo, ondoa kilichohusiwa. Ukishamaliza hiyo, hatua ya kwanza imemalizika. Fungu lilobaki unafanya nini? Kabla ya kufanya lolote, unaainisha wenye kuzuiliana kwamba waliopo hai warithi ni nani, unawaorodhesha wote. Je, katika hao ni yupi anayezuiliwa na mwingine? Ukiona huyu anazuiliwa na huyu, naweka pembeni, huyu anazuiliwa na huyu, naweka pembeni, huyu anazuiliwa na huyu, naweka pembeni, unabakia wale ambao hawazuiliwi. Alafu kisha baada ya hapo, hatua inayofuata, hatua ya tatu, ondoa wale wenye mafungu maalum. Unaondoa wenye mafungu maalum. Fulani anapata nusu, ondoa. Fulani anapata robo, ondoa. Fulani anapata thumuni, ondoa, na kadhalika. Kisha baada ya hapo, hatua ya mwisho unawapa asaba. Asaba ndio wanapewa fungu lililobaki na kugawanywa kwa idadi yao kama ambavyo mwongozo utaelezea. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia utaratibu wa kugawa mirathi kwa mifano hai, kwa mifano halisi, ili tuweze kuzingatia swala zima la ugawaji mirathi na hatimaye tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu na tuepukane na ghadhabu zake. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.